Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu hapa J&R Mtita TV. Mchezo wa Simba Sports Club umetamatika dhidi ya Mashujaa FC pale kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Simba akimchabanga Mashujaa goli 2-0. Chama akionekana leo ni mbabe ambaye Shujaa amebeba Simba kupata alama 3 na kuipeleka Simba nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League. Simba amejikusanyia alama 3 na kuwa na alama 45 akimshusha Azam FC ambaye ana alama 44, lakini kazi inaenda tarehe 17 Azam kuhakikisha anarejea katika nafasi yake. Lakini anarejea vipi? Kwa sababu atakutana na Dar es Salaam Young Africans. Haya ambayo tunajadili hapa, pointi ya msingi, comment yako utaiachia hapo chini kwenye uwanja wa maoni, lakini subscribe kama bado hauja subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Niko na Clinton Epimac tukidiscuss kwa pamoja na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Clinton Epimac, dakika 90 zimetamatika, Simba Sports Club akionekana yeye ndio shujaa mchezo huu wa leo, ambapo anamchabanga Mashujaa FC bao 2-0. Dakika 90 zilikuwaje kwa jicho lako la uchambuzi? Chama leo akiibeba Simba mabegani katika mchezo huu muhimu na kuipa alama 3 za msingi.
Kabisa kabisa, kwa mchezo wa leo Babu Ali, no doubt Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndio man of the match, kwa sababu matokeo ya Simba anapata alama 3 na kuweza kumshusha Azam Football Club kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kazi kubwa Clatous Chota Chama, dakika ya 53 ameandikia Simba bao la kwanza, lakini dakika 73 ameweza kuiandikia Simba bao la pili. Kwa hiyo ukitazama performance yake katika mchezo wa leo ilikuwa superb kweli kweli, hasa hasa kipindi cha pili. Chama anapiga mabao mawili, anafikisha mabao 6 sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa wafungaji mpaka hivi sasa. Ndani ya msimu mzima Chama mpaka hivi sasa mchezo wake wa 19 ambao ashakwisha kucheza amefunga mabao 6 tu ndani ya Simba Sports Club. Ni tofauti na msimu uliomalizika namna ambavyo alikuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ukitazama kikosi cha Simba katika mchezo wa leo bado kuna mapungufu makubwa sana ambayo yameonekana hususani katika eneo la ushambuliaji. Tumeona mshambuliaji wa kati alianza Fred Kouablan, lakini alitolewa kipindi cha pili. Namna ambavyo Simba ilikuwa ina struggle, haikuwa na mshambuliaji namba 9 asilia kabisa Babu Ali. Tumeona katika eneo la ushambuliaji winga alikuwepo Luismiquissone ambaye ameingia kipindi cha pili, lakini pia winga alikuwepo Onana, walikuwa wana change. Tumeona Saido akiwa anacheza kama namba 10, lakini pia tumeona Chama akiwa anacheza kama namba 9 katika mchezo wa leo. Lakini tumeshuhudia eneo la nyuma namba 8 alikuwepo Ngoma na baadaye akaingia Mzamiru, lakini pia namba 6 alikuwepo Babacar Sarr. Babacar Sarr alipotoka akaingia Mzamiru Yasin, Ngoma akashuka kucheza ze namba 6, bado Mzamiru akacheza kama namba 8. Kwa hiyo natazama kabisa Simba bado kuna changamoto kubwa sana hususani katika eneo la ushambuliaji. Kitendo cha kuweza kuondoka Baleke, kuondoka Moses Phiri, bado hajapata mbadala sahihi wa yule ambaye atakwenda kuwapa kile kitu ambacho alikuwa anastahili. Tumeona hata kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya wachambuzi kina Hans Rafael wakiwa wanatoa maoni yao kwamba ukitazama Simba ya kina John Bocco, ya kina Meddie Kagere Terminator, ya kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, namna ambavyo ilikuwa inafunga mabao ni tofauti. Yani ni anguko kubwa sana la washambuliaji wa Simba mpaka hivi sasa. Yuko Michael, Fred Kouablan pamoja na Omar Jobe ambaye leo amepata dakika chache sana za kucheza Babu Ali. Unajiuliza mchezo kama leo kwa nini Mwalimu Abdelhak Benchikha anampatia dakika chache sana Jobe? Utagundua kwamba Bado mwalimu hawaamini washambuliaji wapya ambao wamekuja ndani ya Simba Sports Club, na ndio maana wanapata nafasi chache zaidi ya kucheza. Tumeona leo Chama ndo alikuwa anacheza kama central striker, na ndio maana nafasi zote ambazo zimepatikana yeye yupo zoni ya 18 na ameweza kupachika mabao. Assist ya Onana ya kwanza, assist ya Mohamed Hussein, zote zinamkuta yeye Chama akiwa kwenye shimo la namba 9 pale anaweza kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo Simba bado ana changamoto ya ushambuliaji, lakini pia tukija kwenye safu ya ulinzi,
Sasa kabla hujaendelea hapo Clinton Nepimark, labda hii ndo zile tetesi ambazo nazisikia kuelekea kwenye mchezo wa mabingwa barani Afrika, wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Niliona sehemu wameandika kwamba John Bocco arejea kwenye kikosi cha Simba. Labda hii ni kwa sababu mpaka sasa Simba hakuna washambuliaji ambao makatili.
Yes, hiyo ni dhahiri shairi Babu Ali. Unajua siku zote sisi tukitazama tunajua huenda changamoto iko wapi, na kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Abdelhak Benchikha bado hajalizishwa na washambuliaji wapya ambao wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Vyanzo mbalimbali vinasema kwamba Simba wamejaribu kuweza kumwomba John Raphael Bocco aweze kurejea kikosini baada ya Bocco yeye kusema kwamba alienda kimasomo, tunafahamu anasomea ukocha. Lakini pia tumeona Azam Football Club akaweza kuweka bayana kwamba Simba amepeleka ofa, wanamhitaji Prince Dube. Unajiuliza Simba hii ambayo imefanya usajili ya washambuliaji wawili katika dirisha dogo la usajili, bado hata nusu msimu haujakwisha kumalizika, kwa nini Simba anachukua tena anapeleka ofa Azam kuweza kupata huduma ya Prince Dube? Utagundua Abdelhak Benchikha, kocha Simba Sports Club, bado hajaridhishwa na viwango vya washambuliaji wa Simba ambao wamekuja katika dirisha dogo, na ndio maana bado anahitaji nguvu ya ziada kutoka kwa John Raphael Bocco, lakini pia nguvu ya ziada kama atafanikiwa kuweza kumpata Prince Dube, kwa sababu ana uzoefu na ligi, na tumeona mara nyingi zaidi ashakwisha kuadhibu Simba Sports Club, kwani mshambuliaji ni mzuri zaidi hususani katika mechi kubwa.
Kwa hiyo hii inadhihirisha
Kwa hiyo huenda wanaimani kwamba akitua Prince Dube ndani ya Simba huenda changamoto hii ikaenda kupunguzwa au kuisha zaidi. Kwa hiyo all in all, Abdelhak Benchikha bado hajalizishwa na viwango vya washambuliaji wapya wameingia katika dirisha dogo la usajili ndani ya Simba Sports Club.
kwa hiyo inawezekana hata Bocco akawa ni bora zaidi akirejea.
Yes, kwa namna ambavyo vyanzo mbalimbali ambavyo vinazungumza, huenda wao wameona kwamba yes, wao wameona kwamba Bocco atakwenda kuwasaidia kwa sababu ni mzoefu wa ligi ya Tanzania, anaijua vizuri na namna gani ambavyo amesaidia Simba Sports Club.
Ikiwa tetesi yani.
Bocco ndio mshambuliaji wa mzawa kwenye rekodi ambayo anashikilia yeye kuweza kufunga mabao mengi zaidi kwenye ligi. Ni mshambuliaji mzawa ambaye anaongoza kufunga mabao mengi sana kwenye ligi. Kwa hiyo so far CV bado ya John Raphael Bocco inaendelea kumbeba, huenda akirejea kuna kitu ambacho atakwenda kuongeza ndani ya Simba Sports Club.
Sasa tungeendelea kwenye ulipokuwa unaendelea eneo la kiungo, maana ilikuwa sio mjadala wetu, lakini ikaingilia hapo kati.
Kabisa kabisa. Na katika eneo la kiungo hususani katika mchezo wa leo, hususani katika kipindi cha pili, bado unaona Simba hawakuwa na sharpness hususani kwenye kutengeneza build up. Tumeona mara kadhaa Mashujaa walikuwa wanajaribu kuweza kuleta upinzani na tumeona kuna nafasi mbalimbali ambazo zilikuwa zinajitokeza. Concentration ya wachezaji wa Simba leo ilikuwa chini zaidi hususani katika eneo la ulinzi. Tumeona kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati ya Henock Inonga Baka Varane pamoja na Che Malone Fondoh, namna ambavyo walikuwa wanacheza kama ni wachezaji ambao hawatumani kwenye nyakati tofauti tofauti, inapelekea wao kukaa compact sana na kutengeneza space nyingi zaidi. Kama endapo Mashujaa angekuwa bora zaidi katika mchezo wa leo, wangeongeza ufanisi na utulivu, huenda tungekuwa tunaitazama scoreboard tofauti zaidi, huenda Mashujaa angepata bao la kuweza kufutia machozi, maana kuna makosa mengi ambayo yalikuwa yanajitokeza katika safu ya ulinzi, hususan mabeki wa kati Inonga pamoja na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo next time na imani kocha ataifanyia kazi hilo, lakini tumeona baadaye mwalimu akaona amuingize Kennedy Juma kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo atakwenda kuongeza concentration katika eneo la ulinzi, maana aliona Mashujaa kama alichichamaa zaidi baada ya kuweza kuruhusu mabao mawili. Kwa hiyo umetazama akafanya rotation akatoka Inonga akaweza kuingia Kennedy Juma ambaye akacheza pacha na Che Malone Fondoh. Umeona kuingia kwa Kennedy Juma kuna kitu ambacho kimeongezeka hususan katika idara ya ulinzi ya Simba Sports Club, namna ambavyo alikuwa anajaribu kuweza kuzima mashambulizi yote ya Mashujaa, lakini bado Luismiquissone bado ajitafute sana zaidi kuweza kurejea kwenye ubora wake ule ambaye umemfanya uliwafanya Al Ahly kuweza kumnunua kwa pesa nyingi zaidi na kumchukua ndani ya Simba Sports Club.
Mpaka sasa ifahamiki ni jambo gani limemkuta Miquissone.
Kabisa kabisa, inatakiwa afanye kazi kubwa.
Maana watu walifurahia, walishangilia hapa wakati anarejea.
Yes, lakini kitu kingine nimeona kuna improvement kubwa sana kwa Onana, namna ambavyo anacheza. Hususan ni mchezaji ambaye hii leo ameonekana kwamba kuwa na spidi ya hali ya juu ndio amewasumbua zaidi Mashujaa kwa namna ambavyo alikuwa anatokea winga, aidha kulia aidha kushoto, bado alikuwa anajaribu kuweza kuwasumbua kina Samson Madeleke. Bado amekuwa na impact kubwa sana tangu afunge mchezo wake dhidi ya Coastal Union Tanga, bado kabisa kabisa ana mwendelezo mzuri zaidi Onana.
Tena akitokea majeruhi.
Kama atakwenda kuongeza hichi kitu ambacho anakiofa hivi sasa Simba, huenda akapata faida. Lakini bado kwa upande wa Kibu Dennis kuna kitu kama kujisahau fulani hivi. Kuna moment ambazo yuko anafika mpaka kwenye penalty box, lakini product yake, end product inakuwa ni negative kwa upande wa Simba Sports Club na sio positive. Kwa hiyo aongeze ubunifu na utulivu akifika kwenye 18 ya timu pinzani, huenda Simba angekuwa na badilisha scoreboard ya kuweza kufunga mabao mengi zaidi katika mchezo wa leo. Lakini kingine kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, bado ni mchezaji ambaye wanasema ni mchoyo. Kuna nafasi ambazo, kuna sehemu, kuna moment ambazo yeye ni kuweza kutoa pass, wachezaji wenzake wapo katika eneo zuri zaidi ya kuweza kuliona goli na kuweza kufunga, lakini japo yeye anajaribu kuforce kuweza kupita. Kwa hiyo kama atapunguza uchoyo kwa wenzake, huenda Simba anaweza kushinda mechi kwa mabao mengi zaidi. Babu Ali.
Sawa sawa, leo Chama anatia goli 2 kambani. Tunaweza kusema mechi ya leo imeamua Chama. Kilichomfanya Chama leo aweze kupata bao 2 ni nini umekiona? Klasi yake, kiwango ile tunasema top performance au top class?
Yes, ni klasi yake katika soka, namna ambavyo anacheza. Kwa maeneo kama yale unamwacha Chama anapata space kubwa yeye ya kuweza kuitazama goli. Dhahiri shahiri lazima aweze kukuzuru kwa sababu ana utulivu mkubwa sana. Naweza kusema kwenye ligi kuu ya NBC hakuna mchezaji mwenye utulivu mkubwa sana kama Clatous Chota Chama. Na namna ambavyo anafanya maamuzi yake mara nyingi zaidi anakuwa na faida kubwa sana kwa timu kuliko kwa mchezaji binafsi. Tumeona hii leo angeweza kupata hata hat-trick kwa sababu kuna moment waamuzi wetu kidogo bado shida imezidi kuwa kubwa zaidi kwenye kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, hususan katika pigo la offside. Mara nyingi sana waamuzi wetu wanafeli kwenye hilo. Katika mchezo wa leo kuna offside ambayo mwamuzi alitafsiri kama ni offside, mshika kibendera pamoja na mwamuzi wa kati, lakini ukitazama kwenye picha za marejeo Clatous Chota Chama alikuwa onside na alishazima mali, alikuwa anataka kufunga. Kwa hiyo bado waamuzi wetu waweze kuongeza ufanisi kwenye eneo hilo, kwa sababu ligi ni kubwa sana, ligi watu wamewekeza pesa. Kwa hiyo inatakiwa ufanisi kwenye kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, basi waongeze ili watoe maamuzi sahihi ambao kila timu itakwenda kuweza kunufaika kwa moment tofauti tofauti. Lakini so far Chama bado anahitaji kuweza kuongeza ubora wake. Chama ni tofauti wa msimu uliopita. Chama mpaka hivi sasa Simba ina michezo 19, Chama na mabao 6, bado yuko nyuma zaidi kulingana na msimu uliopita. Katika mchezo wa leo klasi yake ndio imeamua matokeo yale, na kwa nafasi ambayo alikuwa anacheza kama yeye ndio mshambuliaji wa mwisho ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo atakapokutana na timu ambayo mara nyingi nayo inajaribu kuweza kukaa compact sana, kucheza hususani kama low block, basi watakwenda kupata shida kweli kweli. Lakini so far bado Chama ana kitu cha kuweza kuofa Simba Sports Club, ukizingatia mkataba wake unakwenda kumalizika. Bado hakuna taarifa rasmi kama Chama ataongeza mkataba ndani ya Simba Sports Club. Huenda pia anauwasha kwa sababu anahitaji kuweza kutengeneza thamani yake kuwa bora zaidi, hususan anafahamu kabisa kwamba mkataba unakwenda kumalizika. Kwa hiyo hii ni wake up call kwa viongozi wa Simba Sports Club. Kama atataka kuendelea na Chama, basi waweze kutoa mzigo ambao Chama atakwenda kuhitaji, kwa sababu bado anaonekana kwamba kuwainua Simba kwenye nyakati ambazo Simba aliweza kulala.
Sawa sawa. Bwana, hiyo ndio ligi kuu Tanzania bara, ligi ambayo iko tough sana. Tunaona Simba leo yuko katika nafasi ya pili akiwa na pointi 45 akimzidi Azam pointi 1. Azam ana pointi 44 na ukiangalia na mchezo mgumu Azam hapo mbeleni dhidi ya Young Africans. Kama atachabangwa Simba, inawezekana Simba kana muombea Yanga mazuri, akae katika nafasi ya pili amchabange Azam FC. Unaliona hilo?
Babu Ali, kwa mujibu wa msimamo, sidhani kama Simba atamwombea mabaya Azam kwamba Azam aweze kufungwa, hapana, kwa sababu Azam akiendelea kufungwa bado gap la point inaendelea kuwa kubwa zaidi na Young Africans kuwa wa kwanza. Maana ukitazama hivi sasa ni utofauti wa alama 7 na michezo yote wameshakwisha kulingana hivi sasa. Kwa hiyo Simba na iombea Azam aweze kupata ushindi ili aweze kupunguza gap zaidi ya wewe kuweza kumsogelea nani? Young Africans. Kwa hiyo kama Young Africans atafungwa na Azam na Simba mchezo ujao akashinda, basi utofauti utakuwa ni pointi 4. Endapo akikutana Simba na Yanga, kama Simba atashinda, utofauti utakuwa alama 1. Itakuwa ni nafuu sana kwa Simba. Na mchezo wa Yanga na Simba, Yanga na Azam, na imani ndio itakayokwenda kuamua bingwa wa msimu ni yupi ambaye atakwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Basi iko hivyo, maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Fika leo hii katika matawi yetu yote Dar es Salaam uweze kupata huduma bora ile ile na viwango vya ubora ni vile vile. Ukiwa Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, fika katika saluni yetu ya Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil na Kibada Kigamboni pale Kibada Shule. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Nitaipandisha. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.